Karibu Tuzo Online.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League ambao ulikuwa ukifanyika pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha umeweza kukamilika kwa Yanga kuondoka na pointi tatu muhimu ugenini wakiwa wanakipiga dhidi ya Polisi Tanzania. Karibu sana tutazame uchambuzi wa George Ambangile. Ambangile anakuambia good game. Hii mechi inaanzia kwa makocha mpaka wachezaji pande zote mbili. Zilitaka hii mechi, hakuna aliyekuwa na hofu dhidi ya mwenzake, bali walikuwa makini kwa kuheshimiana kwamba yeyote anaweza kupoteza. Kasi, nguvu, ufundi, huku makocha viti ni vya moto. Yanga katika shepu ya 4-2-3-1, dhumuni lao la kwanza kuikamata eneo la kiungo kwa kuwatumia Saido, Bangala na Aucho, lakini haikuwa rahisi kwa sababu ya viungo wawili wa Polisi Tanzania, Tarik Simba na Deo Cosmas. Viungo wote wa timu mbili walikuwa na mchezo mzuri sana, huwezi kuwatenganisha. Wote walipiga pasi vizuri, wote walizuia vizuri, matumizi sahihi ya nguvu, kiasi kwamba ilihitaji uvivu kutoka kwa upande mmoja, Bangala na Aucho versus Simba na Cosmas, kuamua mshindi wa eneo la kiungo. Pembeni ya uwanja, Polisi Tanzania walikuwa bora zaidi ya uwanja kwa mawinga Adam na Haruna versus Moloko na Farid. Mawinga wa Polisi Tanzania walirudi kuzuia, lakini pia wanashambulia vizuri. Shida yao kwenda mbele, walikabiliana na mabeki wa pembeni waliokuwa tayari kuzuia, yani Juma na Yasin. Shida ya Moloko na Farid walikuwa wanaomba mipira miguuni zaidi badala ya nyuma ya Datius Peter na Yahya Mbegu, na ilikuwa rahisi sana kwa mabeki wa pembeni wa Polisi Tanzania kuzuia na kushambulia pia, mpaka pale alipoingia Dickson Ambundo ambaye alimpa cha kufikiria Datius Peter. Ambundo alikuwa anataka mipira kwenye nafasi kukimbizana na Peter. Note, Fiston Mayele wote striker anafanya kila kitu, anafunga, anaweza kwenda kulia, kushoto, akashuka kwenye namba 10. Goli alilotengeneza ni muunganiko wa kasi, nguvu, ufundi na utulivu. Jambo la pili, Tarik Simba na Deo Cosmas wa moto kwelikweli. Jambo la tatu, Dickson Job na Bakari Nondo wa moto kwelikweli, nao wanafanya kazi ya msheri kuwa rahisi sana. Jambo la nne, Shaban Juma ana bahati kumaliza mechi ile, ni kadi nyekundu, hatuna tu VAR, lakini kama mwamuzi anamuona hawezi kupona. Full time Polisi Tanzania 0 Yanga 1. Mfuatiliaji unaweza kutuambia jambo gani ambalo umeliona na Ambangile hajalizungumzia? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.